Mtuhumiwa wa mauaji ya Tupac akamatwa baada ya miaka 27. Yes, polisi wa Las Vegas wamemkamata mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Duane Keege D. Davis kuhusu mauaji ya rapa Tupac yaliyotokea mwaka 1996. Yes, Tupac aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa kwenye gari huko Las Vegas nchini Marekani. Sasa Tupac na mwanzilishi mwenza wa Death Row Records, huyu ni mzee Suge Knight, walikuwa wakielekea club usiku wakati mtu mwenye bunduki ambaye hakujulikana alifiatua risasi 14 na kumpiga Tupac Shakur mara nne na kupelekea kifo chake siku chache baadaye. Sasa leo hii kuna story moja kwamba mtu huyu amekamatwa ambapo ni huyu D Duane. Polisi walimkamata Duane Ijumaa asubuhi kwa maana ya siku ya jana, lakini pia kukamatwa kwake huyu Duane kunakuja miezi miwili baada ya polisi wa Las Vegas kupekua nyumba yake kama sehemu ya uchunguzi unaoendelea wa mauaji ya Tupac Shakur, na NBC ndio iliripoti hivyo. Unakumbuka back in days kama miezi miwili, as I told you, tulisema kwamba polisi wamekagua nyumba moja huko Las Vegas kama sehemu ya uchunguzi wa kifo cha Tupac Shakur au niseme mauaji ya Tupac yaliyotokea mwaka 1996. Wakati watu walishangaa kwamba mbona muda mrefu, miaka 27 na nini. Leo unaambiwa huyu mshikaji ambaye anatuhumiwa kama muuaji wa Tupac amekamatwa. So sheria ni kama msumeno brother, haijalishi unajificha wapi, itakumulika na itakufata na itafuata mkondo wake. So you better be careful out there. Okay? That's it. Bye bye.